Hello guys, hope mko poa. Hata nami hapa niko poa. So our studio in Dev's studio, in Senior Dev's studio, our DCI is missing. Njagi is missing. They kidnapped Njagi. Na Watchman ndiye alikuwa na hii setup yote. Aliwasiliana na magaidi. Njagi, the moment Njagi anafika kwa gate, awaambie, awapigie simu, awapee signal. Na imagine CCTV ziko kwa hiyo plot. So chenye huyu mjinga watchman, sema watchman mjinga alifanya, alifunika kamera na kitambaa ndio wasionekane, na Njagi akachukuliwa. Si naomba tu Njagi penye huko, Mungu akulinde tu, Mungu akulinde, usiumizwe, hata wakikutesa wasikuue. Na mimi I'm sure, but not 100%. I'm just sure, but not 100%, but I'm sure. Najua lisemwalo lipo, na kama halipo li njiani laja. Wakati Dante aliponyoka kule msituni, alienda kwake, na Anita alipompigia simu, na akiwa ngoja, na akiwa kwake, yeye alikuwa tu ametulia amenyamaza. But the moment Anita alimpigia simu, akaanza kuleta excuse, oh wanamtafuta, oh magaidi wanamtafuta, oh magaidi wanampigia pigia simu na manamba zenye hajui, oh anatetemeka, oh mara ako chini ya kitanda, oh mara. Na ilikuwa usiku. Then Anita akamwambia apande pikipiki akuje kwa ofisi. Wewe unawindwa na magaidi, wewe magaidi wanakutrack huko kwa nyumba wanakutrack. Eh? Wanakutrack. And then unachukua pikipiki that time, unatoka nje unaenda kutafuta pikipiki ikupeleke studio. Wewe ni mtu mwenye uko maisha yako iko hatarini kweli, unatafutwa na magaidi kweli? Are you sure? Dante, are you sure? Kama wewe si msaliti. And then wakiwa pale ofisi, Dante akauliza Njagi, kama anaweza enda kulala na yeye kwake. Na ukumbuke Dante alikuwa ametoroka msituni. Amehepa msituni, kina Senior Dev wakibaki kule msituni, yeye aliponyoka. Juu ya magaidi walikuwa kila pahali. Yeye akaponyoka. Na kuponyoka akaingia kwa nyumba yake akatulia tu. Tunashangaa mbona Senior Dev haleti vitu hapa. Kumbe Dante amenyamaza tu asemi chenye kinaendelea. Meaning anajua kitu inaendelea. You know something. At the end anasema sijui Chorea alichukua mtoto wake, sijui nini. Baada ya kufungulia Chorea gari, akahepa. Oh, sijui walikuja watu, yani story tu za jaba. Sijui wanaume wawili, wakajiitisha na simu yake, akapini location, ndio wakaenda kutoa huyu jamaa. Na yeye ndiye alipatikana kwa gari akismile tu, hana haraka, ana smile tu. Na tena vile aliona akina Senior Dev akashtuka. Kwa nini alishtuka? Kwa nini? Why? Ako tu kwa, imeingia kwa gari, gari ilikuwa imelokiwa, yeye ako ndani ya gari, hashtuki. Meaning there is something between Dante na wakora hawa. There is something between Dante na Chorea. Kuna kitu. Na mimi nashuku, na nitasema, nasema, na nitazidi kusema nashuku. Aje? Kuna simu, Dante kuna simu ingine. Can you go to his house?
Inspect that house. Tafuteni kwa hiyo nyumba kama mtapata chochote. Niliwaambia huyu jamaa anajua mnafanya mnaenda hadi kwa anti delete code. Anajua mtaangalia hiyo simu. So hawezi tumia hizo simu yake. Hawezi tumia simu yake. Endeni kwa nyumba yake kama mnaweza pata chochote yenye mtapata kama evidence. Hawezi sema, mtamuua tu na hawezi sema. Ameletwa pale ofisini almost 30 minutes hasemi kitu. Yeye ni kulia tu. Na yeye ndiye anajua penye Njagi anaishi. Kwa nini that time penye vile alitoroka msituni akakuja akaambia Njagi aende alale na yeye kwake? Meaning kulikuwa na kitu fishy yenye ilikuwa inaendelea, walitaka wajue penye huyu Njagi anaishi so that watamuendea. And they used Dante. Nobody else here. Jua kina Champe walikuwa wamefungwa kule msituni. Na tena kina Champe hawajui penye Njagi anaishi. Dante ndiye alienda kulala kwa Njagi. So anajua penye location ya Njagi iko, yeye ndiye anajua. And najua ni kama Dante alipinia chorea location ya Njagi. Yes, alipinia nani? Aliambia alipini location ya Njagi. Huyu Dante. And he is very rude, very rude, very rude. Yaani jambazi atabaki tu kwa jambazi. Hata mfanyaje? Hata mfanyaje? But wache tuombee tu Njagi apatikane. Hatujui sasa anapitia mateso gani. Kama ni gani yake ni kama hata ilichukuliwa. Inaweza kuwa ile gani yenye huyo gaidi aliingia nayo kwa ofisi jana. Kama walimnyang'anya ni gani? But let's hope atapatikana na kila kitu itakuwa sawa. Njagi alikuwa anasaidiana. Sasa amebakia Charles peke yake. Na ofisa Charles nao na magaidi nao ni kikundi cha watu almost 30 people. Inabidi akuwe na backup hata kama ataongezwa maofisa wawili ndio waende watafute Njagi. Peke yake hataweza. Peke yake hataweza. Mpaka akuwe na backup. So Dante saa hii hataki kuongea. Na last alikuwa na kizungu mingi. Saa hii amenyamaza. Badala ya kuongea tu ukweli aseme iko hivi na hivi na hivi na nikafanya hivi nisamee. Sasa ameanza kulia. Na haongei. Hatujui kama ataongea ama atafanyaje. Na yeye ndiye anajua penye Njagi anaishi. Mimi nashuku ni yeye. Nashuku Dante kabla ashikwe alikuwa amepeana location ya Njagi. Alikuwa amepeana location ya Njagi. Sio kwa mtu mwingine. Sio kwa mtu mwingine. Ni Dante tu. Yeye ndiye anajua penye anaishi. So acha sisi tuombee tu. Kila kitu kitakuwa tu sawa. Ni kuweka kila kitu ni kuweka tu kwa Mungu. Itarudi studio, itarudi tu sawa. But lakini wasaliti Senior Dev akuwe makini sana na wafanyikazi wake. Akuwe makini kabisa. So guys, just subscribe to my channel. I love you all.